Go ahead is believing to make each day a brighter day, supporting each other where we can.
Tuko nayo moyo,
To go ahead, now that is the Kenyan spirit.
ni roho ya Kenya.
Karibu tena mtazamaji, najaribu kupitia baadhi ya mapendekezo ambayo yamewekwa kwenye BBI nikilinganisha yale mapendekezo na yaliyoandikwa kwenye katiba mpya, na tutakuwa tukiangazia baadhi ya haya mambo tukiwa na wataalamu hapa studioni. Lakini kwanza kabisa, kabla hata sijaangazia mengi zaidi, kuna hii sehemu yetu ya Amsha Bongo, sijui nimhusishe nani. Bwana Joseph, unanipata?
Ndiyo, na kusikia kwa uzuri kabisa, asante.
Naam, tuko nayo sehemu ambayo inaitwa Amsha Bongo ambayo tunaitumia kupima uelewa wa Kenya kuambatana na masuala tofauti. Umeweza kusikia majibu yao, sio?
Nimesikia kwa uzuri kabisa.
Naam, nataka kukuuliza maswali yayo hayo, ni maswali matano. Mimi huwa nawapatia dakika moja, sijui nitakupa dakika ngapi. Unijibie hayo maswali kwa majibu sahihi, si ndio?
Haya, naendelea basi.
Swali la kwanza, herufi BBI, akronimu BBI inamaanisha nini?
Kujenga daraja, Building Bridges Initiative, kujenga madaraja.
Haya. Ehe, mwenyekiti wa jopo la BBI anaitwaje?
Hiyo ni Seneta Yusuf Haji.
Haya, swali la tatu, nitajie mapendekezo mawili katika ripoti ya BBI.
Pendekezo la kwanza nitakutajia moja kutoka kwa policy, yani sera, lingine kwa mambo ya katiba. Kutoka kwa sera ni ya kwamba tubadilishe mfumo wetu wa elimu ya Kenya ili tusiwe tunafunza watoto ama wanaopitia katika taasisi za elimu kwa sababu ya kwenda kwa market, lakini kwa kurekebisha, kwa kutengeza character yao. Hilo ndio pendekezo la kwanza, na hiyo ni policy, hiyo ni sera. Pendekezo la pili kwa mambo ya kikatiba ni kuongeza minimum limit ya hela ambazo hivi kwamba zinakwenda kwa county, badala ya asilimia 15 iwe 35.
Haya, swali la nne, katiba mpya ilizinduliwa lini?
2010 mwezi wa Agosti.
Mbona wacheka? Haya. Swali la mwisho, rais wa kwanza kuchaguliwa chini ya katiba mpya ni nani?
Huyu huyu mwenye yupo Kenyatta Uhuru.
Haya, narudi kwako kwa sababu kuna mengi ambayo yanaibuliwa. Nataka tukianza kuzungumza tuyazungumze kwa mapana.
Ndio, ndio.
Tupokee maswali zaidi kutoka kwa Bunge la Mwananchi ambalo yuko nalo Beki, kisha tutarudi muweze kutujibia baadhi ya maswala na wasiwasi walionao tutakaporudi baada ya kurejea kutoka katikati mwa jiji.
Ndio.
Rebecca, kuna maswali zaidi?
Kuna maswali zaidi Zubeda. Nieleze jina lako.
Jina langu naitwa Kenya Njui. Ndio.
Wewe kama mwanachama wa Bunge la Mwananchi umewakilishwa kwenye ripoti hii ya BBI.
Ndio. Kwa kusema kweli nimewakilishwa kwa sababu kitu ya kwanza, after uchaguzi yoyote tunafanyanga nchi yetu, na tunajua nchi hii yetu ni ya ukabila. Vile tu tunaombanga Mungu wetu na kabila, unajua Mungu ni wa kabila yako, Mungu si wa kabila ile ingine mnapingana naye. Hivyo hivyo ndivyo hata fikra zetu zinakuanga. Na sasa tunaonanga ule mtu ameongoza ni kama sisi wote tumefanya nini? Kiongozi akiwa wa kabila yangu, mpaka mimi roho yangu nasikia nimefurahia, sababu ya kiongozi niwe tunaongea lugha moja na yeye. Kwa hivyo hata ule Mungu mimi naomba anasikia hiyo maombi, sababu ni wa kabila la kulingana na fikra zetu. Na kwa hii BBI nimeona mtu akishinda uchaguzi inakuanga ni vita, sababu wale wengine wanasikia wamefanya nini, ni kama amefinyiliwa. Sasa kwa vile BBI wameipanga ati kila mtu hata akishinda president, rais wote akishinda, kiongozi wote akishinda hii uchaguzi, wale wengine kuna vitu wametengewa, na kama hiyo ndio italeta amani, afadhali iwe namna hiyo, na mimi naunga mkono. Ndio.
Asante kwa maoni yako. Ningependa kusikia maoni ya mwingine. Nieleze, umesoma ripoti ya BBI?
Kwa majina naitwa Nahashon Mwangi.
Karibisha hapa kwa muda.
Kwa majina naitwa Nahashon Mwangi, na hii ripoti ya BBI kweli nimeguzia guzia vipengele kidogo kidogo, na
Imekuwakilisha?
Sijasikia imeniwakilisha kwa sababu maoni wale watu kwanza wameleta hii BBI, niko na tashwishi na wao.
Kwa nini?
Ukiangalia hao watu wanasema wanapigania demokrasia, miaka nenda miaka rudi. Na nikikupatia na example mzuri, wakati tigatiga inajenga barabara, unaangalia wakati inamalizia inawekwa kwa loda juu kuna uwezekano iharibu ile barabara. So na feel wale watu wanaleta BBI wamepigania demokrasia ya hii nchi sana, na sio is the high time wanataka kuturudisha kwenye tumetoka. So swali langu ni hili, wanasema wata include vijana na kuwapea 7 year tax
Exemption, holiday.
that tax holiday, lakini ukiangalia pande ingine economy ya nchi inaenda chini. So tunataka watu explainie vile watakuza economy kama wanapatiana tax holiday, na ili njia moja ya serikali kukusanya pesa ni through kupitia tax.
Ni kupitia tax.
Asante.
Aya, ningependa mwingine aongee. Ila other than hii swala la tax ambalo wameongelea, tax kwa vijana, tax exemption kwa vijana, nieleze holiday kwa vijana, una swali gani lingine ambalo uko nalo kuhusiana na ripoti ya BBI?
Hii ripoti ya BBI kusema ukweli haijaangazia maslahi ya mwananchi wa kawaida.
Kama ipi?
Kama hivi tunavyoongelea sana sana, kitu yenye ripoti ya BBI imewakilisha wale mimi nitawaita mabwenyenye, lakini sisi walalahoi wa chini, sisi tutaendelea kuumia, sisi tutaendelea kuhangaika, kwa sababu kama sisi vijana, kama ule mwenye aliongea wa pili alisema kuna youth fund. Hiyo youth fund kufika saa hii si hatujui inafanya kazi aje, hata tujui iko wapi.
Swala gani lingine ambalo unaona hujawakilishwa kama kijana?
Alafu swala la pili sijakilishwa kama kijana mimi, haijaguzia venye tutapata yani ile nafasi ya kufanyia biashara yenye wanasema kutakuwa na 7 tax holiday, 7 years tax holiday.
Asante. Asante, nadhani kuna wengine ambao walikuwa wameguzia maswala kwa haraka tu nieleze maoni yako ni yapi? Jina lako?
Asante sana. Jina langu ni Eddie Mwangi na mimi katika mapendekezo ya BBI sijafurahi na wala sitarajii kufurahi kama watu hawataelewana, kwa kuwa mimi kama nimepigania haki za wanawake sana, na tulikuwa tuna madhumuni ya katiba 2010 ilikuwa kwamba tuchanganyike katika uongozi, na wala si kuchota wanawake na kuwapeleka mahali pamoja kama kuwarundika mahali pamoja, hasa ni kuchanganya wanawake waweze kupigania viti kama vile udiwani katika bunge na hata rais.
Kwa nini Edi?
Kwa nini hata rais aweko mwanamke, vitu kama vile. Na pia swala lingine ambalo tulipigania ni kwamba uhuru wa mahakama, uhuru wa mahakama. Kama rais ataweza basi kumteua yule ombudsman, inakuwa ni vigumu. Na kiongozi pia amesema kuwa mahakama ya fisi mbuzi ana haki. Kwa nini sasa tuweze kumweka fisi pale ambayo leo ameng'oka meno ama ni nini? Hatuwezi, lazima kila mahali ambapo mamlaka yanafika, haya mengine yanaanzia pale. Kwa mfano kwa bunge, rais atawale, bunge litunge sheria na mahakama ya tafsiri sheria. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri pia tukiweza kuendelea kuangalia na kusoma katika 2010 ile katiba ambayo tulipitisha, tusiwe tunaitupa tu kwa kuwa tunalete BBI.
Katiba.
Kwa hivyo ni vizuri sana, asante sana.
Asante sana. Nashukuru sana. Zubeda, basi hao ni maoni tofauti. Kuna swala la uwakilishi wa wanawake katika uongozi ambalo limeibuka. Kuna masuala ya mahakama ambayo imeibuka. Basi tunatumai kwamba wale wataalamu ambao wako studioni wataweza kutueleza haya yote, mbona vipengee hivi vimebadilishwa, hasa vile vipengee vyenye viko kwa katiba ambayo tuko nayo sasa hivi.
Naam, shukran sana Rebecca, na hapo ndio tuanze na Joseph ambaye ataweza kutujibia baadhi ya haya maswali. Bwana Joseph, wakumbuka kwamba nilianza kwa kuuliza mapendekezo haya ya asilimia ngapi ni yale ambayo yalipendekezwa na mwananchi, na nikarejelea swala hilo kwa sababu wao kwa kuzingatia yale ambayo yanasema sasa hivi, wao wanajihisi ni kwamba ni wao hawana chao katika katiba hii.
Kwanza kabisa, kulikuwa na umuhimu wowote wa kuifanyia katiba marekebisho na hasa wakati huu? Na je, kwa kuzingatia hali ya uchumi nchini kwa hivi sasa, kuna haja ya kuendelea na mchakato huu?
Nitarejelea lile swali, lile jibu nililokupatia ya kwamba mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti ya BBI ya mwaka uliopita 2019 na sasa hii ya awamu ya pili, mapendekezo yale yote yametoka kwa wananchi. Zile point 9 zenye zimesema kwamba zilipeanwa na hawa wawili ili wananchi wajadiliane ndizo zilitoka kwao. Lakini mapendekezo moja kwa moja yakiwa ya kikatiba, ya sera za umma, ya kisheria na administrative action, yote yametoka kwenye wananchi, wala hayatoka kwenye wale wawili.
Lakini mbona kwa sababu kwa kuangazia wengi wanahisi kwamba hawajahusishwa.
Jambo la pili, ndio.
Iweje hivyo? Kuna jambo ambalo Bwana Bi Maimuna alisema awali, akasema wakati wa CKRC walianzisha kamati mashinani ili kuweza kuzungumza na wananchi, ila hali katika mchakato huu wa BBI yale tunaona ni mikutano ya hadhara ya kisiasa, wanakuja pale wanasoma, wanasema haya ndio tumesema kama watu wa magharibi, haya ndio tumesema kama watu wa kaskazini. Mwananchi ndiposa anajihisi kwamba hana chake. Mbona hamkuzingatia mchakato ambao utamhusisha mwananchi kutoka chini badala ya kuanzia kutoka juu?
Zubeida, mimi nilihusika kwa baadhi ya ile mikutano iliyofanyika kwenye nyanja, na nilivyoona ni kwamba kulikuwa na siku moja ambayo hivi kwamba kulikuwa na mikutano ya wananchi ambayo ilikuwa yaitwa town halls. Inafanyika ile mikutano, halafu siku ya pili au baadaye siku hiyo afternoon kunakuwa na zile rallies ambazo unazungumzia. Na kama vyombo vya habari vilivutiwa sana na hizi rallies, hii mikutano ya kisiasa ndio inafanya inaonekana ya kwamba wananchi walikuwa wanaenda kwenye mikutano ya siasa. Lakini yale maoni hivi kwamba ulikuwa unaona yanasomwa pale kwenye memorandum yalikuwa yametokana na mikutano ambayo hivi kwamba ilikuwa imefanyika kutokana na town halls ambazo zilianza aidha siku hiyo asubuhi au siku ilifanyika siku ya leo, alafu mkutano wa hadhara siku inayofuata. Nikupe mfano, kwa mfano Uasin Gishu. Uasin Gishu kulikuwa na mikutano ya town hall ya wananchi 8. Sasa maoni yale yalikuwa yaletwe kwenye mkutano wa hadhara Nakuru, lakini COVID ikasimamisha. Kama kungekuwa na ule mkutano, labda ungekuwa unazungumzia tu mkutano wa Nakuru, haungefahamu ya kwamba kulikuwa na mikutano 8 ya town halls ambayo hivi kwamba Governor Mandago alikuwa ameorganize kule Uasin Gishu. Na kupa mfano moja tu, na haya yalifanyika katika kila sehemu ya Kenya.
Na tuende kwa wakili Alutalala Mukhwana ambaye yuko nasi katika kikao hiki. Bwana Alutalala, shukrani sana kwa kuwa nasi. Je, kwa kusikiza kauli ambazo zinatolewa kwa wananchi na tangu ripoti ya BBI ilipozinduliwa, unadhani kwa maoni yako, kwa mtazamo wako, kwa utafsiri wako, mwananchi ana chake katika ripoti ya BBI?
Asante sana Binti Kananu kwa mwaliko. Samahani, niliko ni mbali kutoka nyumbani, kwa hivyo sikuweza kukupata vizuri tangia mwanzo, lakini kwa yale machache ambayo nimesikia wale wakazi wa Samburu, nimemsikia kaka Joseph Simekha na nimemsikia dadangu naye mwenzi Mwidau kule Mombasa. Hilo swali lantia uchungu. Nitazungumza kwa niaba ya walalahoi ambamo mimi nimo pia. Cha mwananchi hakimo. Kile kinachoonekana ni cha mwananchi kimetumiwa tu kama chambo, namna anavyovuliwa samaki, kwamba ili umpate samaki uweke chambo kwenye ndoano ndio umpate samaki. Haya yaliyoletwa mbele yetu hayana maana kwa mwananchi, kwa sababu ni mengi ya muhimu yanayohusu mwananchi ambayo hayajatekelezwa na hatuoni dalili za kutekelezwa. Katiba si muhimu. Pili, alivyoanza kakangu Simekha, mimi kwa maoni yangu Zubeida, hatungeanza kwa kuzungumza iwapo maoni ya wananchi yamo ama hayamo. Hilo halina maana kwa sasa. Hawa mabwana wawili walikutana peke yao wakaelewana. Mheshimiwa Atwoli amerudia si mara moja, si mara mbili kwamba handisheki ni watu wawili. Hivyo walipotoka nje wakatuambia yale waliyotaka kutuambia, ambayo yalikuwa ndani ya chumba mle ni siri kama ile ya kaburi, na kwa vile aijuaye adhabu ya kaburi ni maiti, na sisi hatujakufa tukafika huko, hatutojua. La muhimu ni ufahamu kwamba namna ambavyo mchakato wa BBI ulivyoanzishwa ilikuwa ni haramu, na mahali ambapo imefika sasa inakuwa ni launching. Uzungumzi wa Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Mudavadi ndio ambao sasa twafaa tuwe tunauzungumzia, maana hawa mabwana hautawaondoa katika ile azma yao ya kuweka prime minister na vyeo kadhaa. Vile vile, kando na vyeo vya prime minister, wale ambao wamekuwa wakitaka rasilimali zote ziwe Nairobi na zisiwe zenye katika ngazi za ukatuzi, wamechukua fursa hiyo kulimbikiza mamlaka kwa mikono ya rais, hivi kwamba hata mawaziri wanateuliwa bila kupitia kwa bunge, ilhali katiba katika ibara ya kwanza inasema kwamba utawala na mamlaka wa taifa la Kenya umo mikononi mwa raia wake, na raia wake wanautekeleza utawala huu kwa kupitia njia tatu. Kwanza, kupitia kwa asasi ya executive; pili, kupitia kwa mahakama; tatu, kupitia bunge. Sasa itakuwaje wananchi wasihusishwe wakati mawaziri wanateuliwa kuwa ndio wanafanya kazi? Pili, tuliambiwa kwamba ambacho kilifanya mchakato huu uje ni kwamba kila mara baada ya uchaguzi kumekuwa na vita. Hivyo BBI yasuluhisha haya. Mamangu, hatupigani kwa sababu hatujui sote ni Wakenya. Twapigana kwa sababu rasilimali zimekuwa, anayepata urais ndiye anayepewa. Hii BBI ni vipi inasuluhisha hilo tatizo? Hii BBI inapunguza kabila namna gani?
Naam.
Tatu, tumeomba kwamba kwa vyovyote vile hata wakibaki na 65% ya pesa zote katika serikali kuu, zile zinazokwenda katika kaunti ziwe zinapeanwa kwa muda unaotakana. Katiba inasema angalau 15%, haisemi 15%. Hakuna kilichomzuia rais kuwa ni mwenye kupeana zaidi ya 15%. Leo hii tuambiwa tutapatiwa 35%. Hata 15% iliyomo hawapeani mpaka sasa.
Naam, hebu tumsikize.
Jamani, kama ni wanani?
Naam. Tumsikize Bi Maimuna kwa sababu ningependa pia achangie, na ni mahala ambapo umetajia ni mahali ambapo tulikuwa tunaelekea, kwa sababu tunazungumza kuhusu uhuru, nguvu na mamlaka aliyopewa mwananchi katika maamuzi yote ambayo yanatolewa. Bwana Alutalala ametaja mojawapo kwamba ni vipi wale wanaochaguliwa maafisa wa serikali wasichunguzwe tena na bunge. Mbona nguvu hizo zikaondolewa? Kwa sababu bunge ndio linamwakilisha mwananchi. Lingine ambalo limependekezwa kwenye katiba hiyo ambalo ningependa Bi Maimuna pia achangie, tunakumbuka rais alipokuwa akichagua baraza lake la mawaziri alisema tena hataki wanasiasa wawe kwenye baraza lake la mawaziri. Ila sasa tunaona marekebisho hayo ya kipenge hicho cha katiba ambapo katiba yenyewe inasema kwamba afisa wa serikali asishikilie nafasi nyingine ya ajira. Sasa tunaona mkondo umebadilika, sasa mawaziri pia wanaweza kuchaguliwa kutoka kwa bunge. Bi Maimuna, unapoangalia mabadiliko kama haya na hilo ambalo Alutalala pia ametajia kwamba pesa kuelekezwa, matumizi ya mgao wa pesa za serikali kwamba lazima uidhinishwe na mabunge, ila sasa mamlaka hayo pia ni kama yanahujumiwa. Iweje kwamba mambo kama haya ambayo yanamgusia mwananchi yanaweza yanabadilishwa kupitia mchakato huu mzima?
Asante sana Zubeda, na nimemshukuru kakaangu Dr. Mukhwana kwa kutuelezea kwa kina masuala ambayo ni muhimu zaidi ya haki ya mwananchi Na vipi ile haki mwananchi sasa ameweza kupokonywa? Kwa sababu tukumbuke pale tunapotoka. Katiba ya zamani ilikuwa ni kwamba rais ndo alikuwa yeye ndo maamuzi yote, rais ndo alikuwa jaji, la rais ndo alikuwa hakimu mkuu, rais alikuwa kila kitu. Kwa hiyo rais alikuwa anaweza kumpa mtu kazi asubuhi na akamfuta kazi jioni. Hiyo ilikuwa ni kawaida yetu kabla ya katiba mpya. Sasa wananchi walizungumza, walipigania, wakataka haki zao. Kama binadamu tuna haki zetu, na nchi mtu anapoitawala haitawali kwa sababu ni mali yake, anatawala kwa binafsi, anatawala kwa minajili ya wananchi. Sasa wakati tulipoamua tunarekebisha katiba, mambo kama haya ndio yaliamuliwa kwamba lazima yawe yaondolewe, kwa sababu rais pia ni binadamu. Saa nyingine binadamu anapokuwa na mamlaka mengi anayaweza kuyatumia vibaya sana, na mifano iko mingi sana, haina haja turudie leo. Ndipo ukaona vipengele vilivyowekwa vingi kwamba mwananchi lazima ahusishwe katika kila sehemu ya maamuzi, kwa sababu mwisho wa maneno yote, uamuzi wowote utakaofanywa, namna yote katiba itakavyobadilishwa, itamwathiri mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo viongozi wanapokuwa na mamlaka mengi wanaweza kuyatumia vibaya. Wengine watasema kwa sasa labda tuna rais mzuri, Rais Kenyatta aweza akatafuta njia nzuri ya kutafuta suluhu. Leo tutakuwa rais atakafikiria hayo, lakini kuna kesho aweza kuja rais mwingine akayatumia yale mamlaka vibaya, kwa sababu hakuna wa kumzuia na hakuna wa kumtizama kumwambia hapa huwezi kupitisha hivi mpaka tuangalie ni jambo la sawa, lina manufaa na sisi wananchi ama halina manufaa na sisi wananchi. Kwa hiyo haya mapendekezo yaliyopitishwa kwa sasa hivi ni kumpokonya yule mwananchi haki yake na kuifungia kabisa. Sasa mwananchi anakuwa hana sauti. Ikiwa sisi kama Wakenya tunapozungumzia kwamba tuna demokrasia, tunajivunia demokrasia, demokrasia sio kumpokonya mtu haki yake wala kuipunguza. Demokrasia ni kuwa na uwazi na kuwa na umoja na kuwa hakuna mapendeleo. Ikiwa leo katika demokrasia yetu ya Kenya hatuna hata uvumilivu. Kwa mfano Zubeda, tumeona juzi makamu wa rais alipozungumza akazomewa kwa sababu ana maoni tofauti. Lazima kama waheshimiwa wajifundishe katika demokrasia, kila mtu ana wazo lake, kila mtu ana maoni yake, na ukiwa huwezi kusikiza maoni ya mwenzako, unaweza kumzomea kwenye hadhara. Je, wale wafuasi wafanye nini? Ndipo wafuasi unapoona wanapopigana. Lakini tukiweza kujifundisha demokrasia kwamba kila mtu ana haki ya maoni yake, na kama hamkubaliani pia mweza kukubaliana kwamba hatukubaliani, haina kukejeliana, haina haja ya kutoleana maneno, kwa sababu kila mtu ana heshima yake. Ukiwa na cheo utaheshimiwa, na ukiwa mtu wa chini lazima uheshimiwe. Sasa haya mapendekezo yaliyotoka juzi, ndio maana wananchi wanasema hatujui kama sisi tulikuwa tumeingizwa katika hiyo BBI, kwa sababu wengi wao hawaelewi yalitokea wapi haya. Haya ndio tulikuwa tuwategemea, ama tulikuwa tutegemea mapendekezo ambayo yataleta faida kwa mwananchi wa kawaida. Umesikia wengine wakisema wamejiwekea vyeo na vyeo vingine vitakuwa vingi huko juu, lakini huku chini hatuelewi kama hivyo vyeo vitaleta manufaa, vitaongeza ugali mezani kwa mtu, pengine uchumi utabadilika. Hakuna mazungumzo hayo. Ndipo wananchi wanapokuwa hawana raha. Ukisikia watu wasema hatuwezi kuiunga mkono ama hatukuhusishwa, ni kwa sababu kuna vitu vimewekwa vimemuondoa mwananchi kabisa. Kwa hiyo sasa hivi rais ikipitishwa hii, rais ataweza kuchagua mbunge yoyote anayetaka bila kuulizwa na mtu yoyote. Basi kama hata ana madeni, kama ni mwizi, kama ni mkabila, vile itakavyokuwa, kama rais amepewa mamlaka atayatumia, kwa sababu kuna kwengine ambapo hata mamlaka hana sana na ameweza kuyatumia. Kwa hiyo ni kurudi nyuma, tumerudi nyuma kusema kweli. Hapa tumepiga step mbili nyuma ikiwa hili pendekezo litapita.
Na tutarudi na Joseph, tumpe nafasi aweze kutujibia kwa nini waliafikia baadhi ya mambo haya. Tupate sehemu yetu ya Mwenge wa Lugha. Tutarudi na Joseph aweze kujibu baadhi ya maswali ambayo umeyaelekeza kwetu. Awali tulikuwa tumekuuliza pia wewe binafsi umesoma ripoti ya BBI. Kufikia sasa 19% ndio mnasema mmesoma. 32% mnasema hamjasoma. 30% mnasema kwamba hamjali, na 19% mnasema kwamba hamjapata ripoti yenyewe. Tupate sehemu yetu ya Mwenge wa Lugha.